Yeah, watazamaji wa BM Online TV, karibu sana kwenye moja kati ya tukio kubwa ambalo linafanyika sana usiku wa leo hapa Classic. Tuko na moja kati ya wasanii ambao walifanya poa sana kwenye muziki wa Tanzania na wanaendelea kukiwasha. Huyu jamaa bana anaitwa BADDEST 47, tuko naye hapa kwa ajili ya mastori mob. Mambo ni aje?
Shwari, nakoje?
Kama kawa, karibu sana in Mwanza.
Shukrani sana.
E bana, kuna watu wengi sana ambao wanatazama show yako na wanafuatilia mziki wako.
Yeah.
Labda kidogo tu surprise ambao umewaandalia wakazi wa Mwanza ni ipi?
Ni kwamba leo wasubiri mambo makubwa, tumejipili tu. Muda performance wataona surprise nyingi sana.
Okay. Tumesikiliza ngoma zako nyingi sana ambazo umezifanya. Sasa kwenye ngoma ambazo unakuwa umezifanya, tulikuwa tunaomba kitu kimoja. Labda mtu angependa kujua kwa upande wako. Hatuja kusikia kabisa umefanya kazi na wasanii wa kike. Unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Kuna kazi zinakuja, sio kwamba sijafanya nao, nimefanya nao ila hazijatoka bado. Kuna kazi zinakuja kuanzia mwezi huu. Kuna kazi zinakuja Lulu Diva. Hiyo nimewapa kama exclusive tu. Kuna kazi zinakuja za wasanii tofauti tofauti, siwezi kuwataja wote kwa sababu
Kwa sasa hivi watu wengi sana wanakuwa wanaamini yani kwenye views za online, kama unakuta labda wanaamini ngoma ikifanya vizuri kwenye views za YouTube ndio wanaamini ndio ngoma kali. Hivi ni kweli kipimo cha mziki wa sasa hivi inatokana na online platform au ni kipimo cha mziki mzuri sasa hivi ni upi?
Ni moja views au kuwa na streams wengi ni moja kati ya vitu vinavyothibitisha kwamba ngoma ni kali. Ni moja kati ya vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanya ngoma ionekane kali, ila hicho ni mojawapo ya hivyo vitu. Kwa hiyo hata ikikosekana hicho, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanya ngoma ionekane imeiti. Yeah, kwa hiyo hicho pia ni kipengele kimoja kati ya vitu vinavyofanya ngoma ionekane kali au imeiti.
Kwenye kazi ambazo nyingi tumezisikia za wasanii wa sasa hivi tumeona 2020 watu wengi sana wametoa album, wametoa EP, lakini kwa upande wa Baddest hatujaona jambo. What's up?
Unajua kutoa EP au kutoa album ni kitu bado sio muda sahihi, acha wale kwanza jiwe moja moja, baadaye tutakuja tutatoa.
Kitu kizuri sana lakini pengine labda kuna kitu ambacho ulikuwa umekipanga 2020, maana 2020 imekuwa ni mwaka wa changamoto sana. Corona ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimesumbua sana 2020. Kwa upande wako kama Baddest, kuna kitu uliplani kufanya 2020 ikashindikana?
Kama utakuwa unakumbuka kipindi cha corona nilikuwa nimeachia ngoma inaitwa Hujamzidi Baby. Ilikuwa kuna vitu vilitokea kwa sababu ya corona. Kwa hiyo corona ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatukosti sana wasanii. Ni kitu ambacho pia kimetuathiri kwa upande fulani wasanii. Ila tunashukuru Mungu sasa hivi mambo tumerudi kama zamani, tuna enjoy, tunafanya muziki mzuri, kwa hiyo nice. Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana Baddest bana kwa kuweza kuwakilisha kwenye BM Online TV. Chochote labda ambacho ungependa kuambia watazamaji wa online BM Online TV?
Cha ni kwamba wakae jirani na platform zangu, YouTube channel, Instagram, kwa sababu mchongo mkubwa unaofuata ni kwamba kuna goma zinaachia afu la moto sana.
Alright.
Kwa wa subscribe channel yangu ya YouTube, mambo mazuri yanakuja.
Alright, bana tumetoka kumtazama BADDEST 47 amemaliza kama hivyo. Endelea kuwatch BM Online TV. I'm out. Name Kim the creator. Yeah.